السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mlango ambao kwamba tuko nao leo hii ni babul mujahada, mlango wa kujipinda, mlango wa kuilazimisha nafsi yako katika kufanya taa na kuilazimisha nafsi yako katika kuepukana na maasia, kuipinda, kujipinda nafsi yako. Katika mlango huu ndugu zangu, zipo aya kadhaa ambazo kwamba zahimiza na zatuashiria jambo kama hili. Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema kwenye Qur'ani ya kwamba walladhina jahadu fina, na wale ambao kwamba wamejipinda kwa ajili yetu, wamejipinda kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lanahdiyannahum subulana, wallahi tutawaongoza wao tuwaongoze njia yetu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, na hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wema. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka yakujilie wewe mauti. Maanake ilazimishe nafsi yako katika kufanya kheri, ilazimishe nafsi yako katika kujiepusha na maasia, iwe hatua ya mwisho ama steji ya mwisho ya hilo ni pale kifo kimekuteremkia. Hapo ndo itakuwa tena huna nafasi tena labda ya kujiepusha na hili au kufanya hili. Wadhkur isma rabbik, taja jina la Mola wako, watabattal ilayhi tabtila, na ujitolee kwake kujitolea, kujivunje vunje kwake kujivunja vunje kwa sababu ya kufanya kheri au kujiepusha na maasia. Na aya zenye mfano wa kuashiria katika haya ni nyingi sana, ambazo kwamba zatuashiria ya kwamba mwanadamu Muislamu afaa kuipinda nafsi yake na kuilazimisha katika ambayo kwamba yatamnufaisha katika dunia yake na akhira yake. Mlango huu ndugu zangu, almujahada, mujahada tani mujahadata alinsani nafsahu, yapendelea kuipinda mtu nafsi yake, wa mujahadatahu ghairihi, na kumpindisha mwingine. Yani wewe ukawa umeipinda nafsi yako katika kufanya kheri na kujiepusha na maasia, pia ukawa wajitolea kumlazimisha na kumhimiza mwingine katika yale ambayo kwamba wewe wajihimiza nafsi yako. Ama kuipinda nafsi yako, fa innaha min ashaqi al-ashya, ni katika vitu vigumu sana mwanadamu kuvifanya katika maisha. Wala tatimu mujahadatu al-ghairi, hauwezekani wewe kumhimiza na kumpindisha mwingine katika kheri na kumwepusha na maasia, illa bimujahadati nafsi awalan, isipokuwa wewe mwenyewe ukijitengeza ndio utaweza na kumtengeza mwingine. Wa mujahadatu nafsi, na kuipinda nafsi, takunu bi an yujahida al-insanu nafsahu, ni kujipinda mtu nafsi yake ala shay'aini, katika mambo mawili makubwa. Ala fi'li taati, kwanza kuipinda nafsi katika kufanya mambo ya taa, wa ala tarki almaasi, na katika kuata maasia. Haya mawili ndio ambayo kwamba mwanadamu afaa kujipinda nayo ya muhimu. Kwanza Yeye mwenyewe kujihimiza na kuipinda nafsi yake katika kheri, kisha kuweza kuipinda nafsi yake katika kuwata maasia. Lianna fi'la at-ta'ati thaqilun, kwa sababu kule kufanya mema ni uzito, ala nafsi, juu ya nafsi, illa man khaffafahu Allahu alayhi, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba amemrahisishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatarku al-maasi kadhalika thaqilun ala nafsi, namna hiyo hiyo pia kuata maasia ni uzito juu ya nafsi, illa man khaffafahu Allahu alayhi, isipokuwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemrahisishia katika hilo. Fatahtaju nafsi ila mujahadatin, yafaa nafsi kwenda kujipinda yao yenyewe, la siyama ma'a qillati raghba, hata kama kuna uchache, pamoja na kwamba kuna uchache, haswa haswa kuna uchache wa kupenda mtu fil khairi, katika khairi. Fa innal insana yuani min nafsihi muanatin shadida liyahmilaha ala fi'li alkhairi, kwa sababu mwanadamu yuwapata tabu sana, tabu nyingi sana kuibeba nafsi katika khairi. Basi hii ni sampuli ya kwanza ya mwanadamu kuipinda nafsi yake, kuizoezesha nafsi yake katika khairi na kuweza kuitoa katika maasiya. Ama mujahadatul ghairi, ama kuja kumpindisha mwingine, kumfanya mwingine kufanya taa na kujiepusha na maasia, fa innaha tanqasimu ila qismaini, yenda yagawanyika mara mbili katika kumfanya mwenzako awe ataingia katika taa na kujiepusha na maasia. Baada ya wewe kujipindisha katika hilo, yagawanyika mara mbili hali hiyo. Qismun bililmi walbayan, kigawanyo cha ilmu, cha kutoa ilmu na kubainisha. Wa qismun bisilahi, na qismu chengine, kigawanyo chengine kwa silaha, vita. Ama man min mujahadatihi bililmi walbayan, ama mtu kujipinda yeye katika kumhimiza mwingine kwa ilmu na kumbainishia, fahuwa alladhi yatasamma bilislam, hiyo ndio ambayo kwamba yautukuza Uislamu, walaysa min almuslimina, na si kwa Waislamu wote. Mithlu, mfano almunafiqina, wale wanafiki, atakuwa amedhihirisha Uislamu lakini ndani ameficha ukafiri, na wanaofanana na hao. Fa inna haulai la yumkinu an tujahidahum bisilah, hao huwezi ukapigana nao kwa silaha, kwa sababu tadaharuna bilislam, ama yatadaharuna bilislami wa annahum ma'ana, wao hujidhihirisha kwamba ni Waislamu wakasali na sisi na wakafanya mema na sisi, lakini fil hali katika nafsi zao ni watu waovu. Walakinana nujahiduhum bililmi walbayan, hawa tutapigana nao au tutashindana nao kwa ilmu na kuwabainishia. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayuha nabiyu jahidil kuffara wal munafiqina, ewe mtume mtukufu wa daraja, jipinde, wapigana nao jihadi wale makafiri na wale munafiqina, waghludh alaihim, na uwe mkali kwa wao, wa ma'wahum jahannam, na mashukio yao ni moto wa jahannam, wa bi'sal masir, na uovu wa mashukio ni moto huo. Kwa hiyo utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza sisi katika kujipinda nafsi zetu kufanya mema, pia yuatuhimiza katika kuwahimiza wengine kufanya mema na kujiepusha na maasia. Hadithi akipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardaha ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema katika hadithi, inna Allaha ta'ala qala, hakika Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Qudsi ya kwamba man aada li waliya, mwenye kunipigia vita wali. Kuna watu ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wali ni daraja ambayo yoyote aweza kuifikia kwa ibada zake, kwa uchamungu wake, akafikia daraja akawa yeye ni waliyu min awliya illah. Inna lillahi ibadan idha ru'u dhukira Allah. Mwenyezi Mungu anawaja ambao kwamba wakionekana waja hao hukumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali tuambiwa inna lillahi ibadan mata aradu arada, Mwenyezi Mungu anawaja ambao kwamba wale waja wakitaka jambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia hutaka. Basi mwenye kunipigia vita wali, faqad adhantuhu bilharb, ametoa idhni ya vita, ameshanipa idhni ya vita. Maanake utakuwa upigane vita na yule wali, wapigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna watu katika ulimwengu ukijaribu kupigana nao vita ni sawa sawa na kupigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu afanya kazi ya kheri, mtu afanya jambo zuri, mtu ahimiza watu katika taa, hajawahipo kukaa akawaambia watu wafanye maasia, wewe ukamuona ndio adui yako mkubwa na kumpiga vita. Basi wakati wapigana vita na mtu kama huyo, ujue wampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika hadithi Mwenyezi Mungu akasema, wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in, na hajikaribishi mja wangu kwangu na kitu, ahabba ilayya, ambacho kwamba nakipendekeza chapendekeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradhtu alayhi, kuliko kile ambacho kwamba nimemfaradhia. Yani wewe ukitaka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika kuipinda nafsi yako na kheri na kuata maasia, basi jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa lile jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amekufaradhia. Amekufaradhia saumu, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa saumu, funga. Amekufaradhia sala, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa sala. Amekufaradhia zaka, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu na zaka. Amekufaradhia mambo kadhaa katika maisha yako ya dini, basi jikurubishe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekufaradhia. Itakuwa umejikurubisha kwake kwa jambo ambalo kwamba yalipenda. Wama yazalu abdi, na hato atakuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, yuwajikurubisha kwangu na sunna mpaka nitampenda. Yani ukitaka daraja ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni kufanya faradhi, lakini ukizidisha zile sunna, sunna ndizo zitakufikisha wewe katika daraja ya uwali, katika daraja ya kuwa mcha Mungu. Zile sunna ndio utaona hata katika maisha, ili sisi tuweze kuingiliana vizuri na kuishi vizuri, ni yale mambo mema, kufanyiana ihsan, ule wema tutakaotendeana ndio ambao kwamba tutafikishana mahali ikawa hatusahauliani maisha yetu. Sasa ili upate daraja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tekeleza faradhi, kisha ujipambe na sunna. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binafili hatta uhibbah, na hata watakuwa mja wangu yojikurubisha kwangu kwa sunna mpaka nitampenda. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mja wangu mimi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa mimi ndiyo sikio lake anaosikia nalo. Manake hatokaa asikize upuzi, kwa sababu anayoyasikiza Mwenyezi Mungu si mambo ya kipuzi. Hatokaa asikize usengenyaji, kwa sababu sikio lake asikie yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka ayasikie. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na nitakuwa mimi ndiyo jicho lake ambalo kwamba yuaona nalo. Wa yadahu allati yabtishu biha, na nitakuwa mimi ndiyo mkono wake ambao kwamba yuonyoshea kukamata nao. Wa rijlahu allati yamshi biha, na nitakuwa mimi ndiyo mguu lake ambalo kwamba yuwatembea nalo. Wa in saalani a'taituhu, na akiniomba huyu mwanadamu nitampa. Wala in istaghathani wala in ista'adhani la u'idhannahu, na lau atakuja kunitaka kuokolewa na kukingwa, wallahi nitamkinga na nimuokoe yeye. Utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamtaka mwanadamu kujipinda nafsi yake katika kujikurubisha kwake. Basi katika kujipinda, kujikurubisha, yale ambayo kwamba tumeyasema ni kuata maovu na kushikamana na taa, ni wewe kushikamana na faradhi za Mwenyezi Mungu alizokufaradhia na kujipamba na sunna ambazo kwamba utaziweza kwa kiasi cha uweza wako katika kuzitekeleza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi nyingine, hadithi ikaipokea Anas ibn Malik, katika anayoyapokea mwenye Mtume kutoka Mola wake, hadithul Qudsi. Mwenyezi Mungu asema, idha taqarraba al-abdu ilayya shibran, mwanadamu anapojikurubisha kwangu, yani kwa Mwenyezi Mungu kiasi cha shubiri moja, taqarrabtu ilayhi dhira'an, nitajikurubisha kwake dhiraa mzima. Yani kadri unavyojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huja kwako haraka zaidi kuliko unavyokwenda kwake. Wa idha taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'an, na ukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kiasi cha dhiraa moja, Mwenyezi Mungu naye atajikurubisha kwako kiasi cha pima nzima. Ukijikurubisha kiasi hichi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hujikurubisha kiasi cha dhiraa mzima. Na ukijikurubisha kiasi cha dhiraa mzima, Mwenyezi Mungu hujikurubisha wewe kwa pima mzima. Utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala yuamtaka mja, ndiyo maana yuamjilia haraka kuliko yeye anavyomjilia kwake yeye. Wa idha atani yamshi ataituhu harwala, Na asema Mwenyezi Mungu ya kwamba mwanadamu anaponijilia huku yuwatembea, mimi nitamjilia huku nenda mbio. Kwa utaona ukienda kwa Mwenyezi Mungu kiasi kidogo, Mola hujikurubisha kwao kiasi kikubwa sana. Nini lengo? Akupa wewe nguvu ya kuweza kujipinda nafsi yako katika kufanya taa na kujiepusha na maasia. Ndio hizi vitu vipiganiwe sana. Nafasi ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu uitumie vizuri, kwa sababu neema uliokuwa nayo ya uzima ya kuwezesha wewe kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ni neema ambayo wengi wamekoseshwa hii neema kuitumia vizuri. Neema ya wakati ambao kwamba waitumia katika kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, pia ni neema wengi wamekoseshwa namna ya kuitumia vizuri. Kwa hiyo ukizipata hizi neema mbili, uzima na wakati unaopata vizuri, utumie vizuri katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili upate kheri ambazo Mola ameziandaa kwa ajili ya waja wenye kujikurubisha kwake. Hadithi akipokea na Aisha radhiyallahu ta'ala anha wardaha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtumi kana yaqumu min al-layli, alikuwa akisimama usiku, hatta tatafattara qadamahu, mpaka yakawa maguu yake yale yanafura. Katika Burda tukisoma dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtakat qadamahu dhurra min warami wa shadda min saghabin ahshahu wa tawa tahta alhijarati kashhan mutrafa aladami. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali usiku mpaka nyayo zake za fura za vimba, na Aisha ikawa yomuona katika hali kama hii. Na Aisha asema faqultu, nikasema lahu, kumwambia Mtume, lima tasna'u hadha ya Rasulullah, mbona wafanya haya ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wakati Mwenyezi Mungu ashakusamehea wewe yaliyotangulia madhambi yako na yaliyochelewa. Qala, Mtume asema afala uhibbu an akuna abdan shakura, kwani nsipende mimi niwe mja mwenye kushukuru? Yani nafanya haya katika kujipinda, katika kutekeleza na kuepukana. Lengo langu la kufanya haya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alionipa ya kunisamehe. Mimi na wewe ambaye kwamba hatujasamehewa, tunafaa tufanye zaidi, tujipinde zaidi katika kutekeleza kheri, tujipinde zaidi katika kujiepusha na maasi. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim rahimahumullah. Hadithi ipokea tena na Aisha radhiyallahu ta'ala anha wardaha ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume idha dakhala al-ashru, inapoingia lile kumi, ahya al-laila, huhuisha usiku wake, wa aiqadha ahlahu, na akaamsha jamaa zake, wajadda wa shadda al-mizar, na akajipinda na akakaza kibobwe. Walmuradu al-ashru al-awakhir min shahri Ramadan. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa inapoingia lile kumi la mwisho la Ramadhani, ambao ndio twaliingia kwa likaribisha hivi, linapoingia kumi la mwisho la Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallama kwanza huhuisha usiku wake, manake huwa halali afanya ibada usiku mzima. Mbali na hivyo, aiqadha ahlahu, huwa amsha jamaa zake, manake ni wakati wa kuwa yeye ajipinde nafsi yake na awahimize na wengine kupinda nafsi zao. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mtume alayhi salatu wassalam yuipinda nafsi yake katika kufanya mema, na pia yuwahimiza watu wake kufanya mema. Yeye ataamka usiku na ataamsha na jamaa zake. Wajadda, na atajipinda, atajitolea. Washadda almizar, na atakaza kibobwe, manake ataepukana na wanawake. Hii siku 10 zote atakuwa yupo katika ibada ya kukaa msikitini na kufanya ibada katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya wake huyaacha kwa siku 10 mzima. Manake walmizar alizaru wa huwa kinayatun an i'tizali nisa, ni kinaya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam hujiepusha na wanawake katika kuipinda nafsi yake. Waqila almuradu tashmiruhu lilibada, pia imesemekana ya kwamba mapendeleo ni ile namna Mtume akijitolea katika kufanya ibada. Yuqalu shadadtu lihadha al-amri mizari, nimejikazia kibobwe hili jambo, ay tashammartu wa tafarraghtu lahu, nimejitolea na nimelipeana muda, nilipea muda hili jambo ya kwamba nalifanya kwa wakati ambao kwamba nimejitolea kulifanya.
Kwa hiyo utaona Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akijipinda sana, haswa katika hizi siku 10 za Ramadhani zilizobakia, ndugu zangu, na ndio wakati wetu tuliopata, tujitoleeni kama tulivyoweza kuwaambia ya kwamba nafasi ipo ya kulala msikitini, nafasi ipo ya kuja kufanya ibada msikitini. Umeingia, usisubiri mpaka wakati ndio tumeanza kuswali kwa jamaa. Umeingia msikitini, umeamka saa 8 za usiku, anza kuswali kabla jamaa haijaanza. Wewe anza kuswali swala zako. Una mahitaji mingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wa usiku ndo wakati wa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaa peke yako, soma Qur'ani, kaa peke yako, vuta tasbihi, msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhikri unayojua wewe, ni la ilaha illa Allah, ni subhanallah, ni Allahu akbar, ni alhamdulillah. Kwa dhikri uijuayo, tukua tasbihi yako, mdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukua msahafu wako, soma Qur'ani, kaa peke yako, lia peke yako, kumbuka madhambi uliyoyafanya yote kwa huu mwaka. Basi kwa hizi siku 10 ya Rabbi, kwa kuja kutenga wakati wangu na kuingia msikitini, ya Rabbi naomba msamaha wako peke yako mahali, kabla hata jamaa haijaanza, angalau upatikaniwe huko mbele mbele katika kujitolea kufanya ibada na kuipinda nafsi yako katika taa. Ndugu yangu Muislamu, hadithi ya sita, angalia hizi hadithi kama tulivyoambiana kwamba nyingine huingiliana katika kuelezana. Utaona hadithi hii imeingia mlango huu, na mara nyingine hadithi ile ile ina jambo pale ndani ambalo kwamba imewezesha pia kuingia katika mlango mwingine. Tulizungumza hii hadithi jana, lakini kipande kilitajwa katika mlango uliokuwa wa jana, kisha leo imetajwa katika kumalizwa, kwa sababu lengo lake ni kwamba kuna kipande mbele ambacho chaingia katika mlango tulioko nao leo. Mtume akisema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini adh-dha'if, mu'min mwenye nguvu ni mwenye kupendekeza zaidi na ni mbora kwa Mwenyezi Mungu kuliko mu'min ambaye kwamba ni mnyonge. Wa fi kullin khair, na katika kila yote haya mawili kuna khairi. Akasema uhrus ala ma yanfa'uka, kimbilia kuwa na pupa kwa mambo ambayo kwamba ya kunufaisha wewe. Wasta'in billahi wala ta'jiz, na utake msaada kwa Mwenyezi Mungu wala usiwe mvivu. Wa in asabaka shay'un, na ukipatikaniwa na jambo wewe, fala taqul, usiseme law anni fa'altu kadha, law anni fa'altu, law ningelifanya vile, kana kadha wa kadha, lingekuwa kivingine. Walakin qul, lakini sema qaddara Allahu wama shaa fa'al, Mwenyezi Mungu amekadiria na alichokitaka amekifanya. Fa inna law taftahu amala shaytan, fa inna law taftahu amala shaytan, kwa sababu ile neno la lau lafungua mlango wa shaitani. Mtu aweza fanya jambo, jambo lile likamtia katika hasara, likamtia katika majuto. Asiseme ah, bora nisingefanya, ningefanya vile, lau ningefanya vile ningekuwa hivi. Ile lau ni katika amali za shaitani. Jambo lishakuwa, sema qaddara Allahu wama shaa faal, Mwenyezi Mungu alikuwa ashakadiria na alichokitaka Mwenyezi Mungu amefanya. Hivi ndivyo Muislamu afaa kuishi. Likitokea jambo akubali makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitolee, fanya, jipinde, lakini kuna baadhi ya mambo yatakwenda kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu namna anavyotaka. Sasa analolitaka likiwa kinyume na unavyolitaka wewe, sema qaddara Allahu wama shaa faal. Mwenyezi Mungu akisema ya kwamba anta turidu wa ana uridu, wewe mwanadamu wataka na mimi Mwenyezi Mungu nataka, lakini wala yakunu illa ma uridu, haliwi isipokuwa lile ambalo kwamba mimi nalitaka. Wewe ukifanya atakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakufanyia utakayo, lakini yote kwa yote haliwi isipokuwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu yualitaka liwe. Mtume asema katika hadithi ya kwamba hujibatin naru bishahawat, huu moto umezungukwa na mambo ambayo kwamba yapendekezesha, mambo ya kutamanika. Wa hujibatil jannatu bil makarihi, na imezungukwa pepo na mambo ya kuchukiza. Katika kule kuipinda nafsi yako utaona katika taa labda utakuwa ni mzito kufanya, katika kheri utaona labda una uzito kufanya, na katika maasi kuna wepesi fulani wa upata katika kutenda maasi. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipouumba moto aliuzungushia mambo ambayo kwamba ni mazuri mazuri, yale mambo ambayo kwamba wayapenda ndio yamezungushiwa moto. Yani kadri unavyofanya mambo uyapendayo, ujue wafanya mambo yaliyouzunguka moto, yani wafanya mambo ya kupelekea motoni. Jambo gani?
Starehe starehe hizi, mambo machafu machafu, yote ni mazuri yale. Maanake ukakae mahali wewe waangalia wanawake wanaopita uchi, waonaje ni starehe? Utapenda, kila mmoja yuwataka hili. Kae mahali mwenyewe wasema watia damu, kumbe ndio wajitia matatizo. Yule apite amvaa vibaya, yule apite amvaa hivi, ikawa umekaa pale murtaha albal mwenyewe waangalie wanaopita wako nisful mukhil. Au kukaa mwenyewe ikawa pengine wanwa tembo, kawaona hii ni starehe. Au kukaa mwenyewe na wanawake, mara uko na huyu mara uko na yule, huo wewe kubadilisha wanawake tu na uzinifu, yule uko na huyu leo, kesho uko na yule leo, kesho kutwa ni huyu, kesho kutwa ni yule, yani waishi katika hali kama hiyo. Huo ndo moto, kwa sababu moto umepambwa na vitu kama hivi. Mwanamke hataki stara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na maumbile mazuri, akaona kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameniumba vizuri, basi ndio wakati wangu mimi kuvaa vijingo vifupi ili nionekane yale maumbile yangu na wanaume. Ni jambo la mpendekezesha, yafurahia, kwa sababu akipita mahali wanaume watakunda shingo zao na kumwangalia. Ndiyo moto ule wajikurubisha. Lakini imezungukwa pepo na mambo ya kutukiza. Kule kuvaa jilbabu lako ikawa limefita maumbile yako na umejifinika uso wako, ikawa wanaume hawakuoni, hiyo ndiyo pepo. Sasa ukakaa mwenyewe, ikawa kila ukikaa umevaa mavazi ya kiheshima, mavazi ya dini, mavazi yenye kukupa thamani ya mwanadamu, hiyo ndiyo pepo. Ukakaa usiku wa manane, jua, mvua yanyesha, baridi kali, lakini ukasema hapana, yote tisa nitaamka mimi nende zangu msikitini. Ukaamka katika matope, katika baridi, ukaja mpaka ukaingia msikitini. Hiyo ndo pepo. Yale mambo ya kuchukiza chukiza yale ambayo kwamba wewe nafsi yako hayataki, basi hayo ndiyo ambayo kwamba yameizunguka pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ili uipate pepo ni ujipinde uyafanye yale ambayo kwamba yatukizwa na nafsi, nafsi yachukia kuyafanya, uyafanye hivyo hivyo. Kuamka katika salatul fajri wakati kuna baridi kali ambayo kwamba ina usingizi mzuri, ukaamka ukaja msikitini. Wanawake ikiwa wamekupa nafasi, Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya senti, ikawa wanawake ndio wakutaka, lakini ukajiepushana na wao, ukatafuta mke, ukaoa kindoa na ukaishi naye, hiyo ndio pepo. Mwanamke pamoja na kwamba wajiona umzuri na maumbile Mola amekupa, lakini ukaona haya maumbile yangu sifai kuyatumia katika haramu, huyu alokuja kunitaka kwa kheri kwa ndoa ndio nafaa nimpe nafasi, ukampa nafasi ile kwa kutarajia thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndiyo pepo. Yani kila jambo ambalo kwamba waliona nafsi yako haina utulivu nalo wala hulitaki, waona kama umedhikika, umedhulumika, hapo ndo pepo iko. Lakini kila jambo ukiliona lina nafasi na shetani hukupa nguvu, huo ndio moto na kupeleka motoni. Kwa hiyo hujibati naru bishahawat, moto umezungukwa na mambo ya kutamanika tamanika. Wa hujibatil jannatu bilmakarihi, na imezungukwa pepo na mambo ambayo kwamba ya chukiza chukiza, mambo ambayo kwamba ya kera kera. Angalia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiipinda nafsi yake kwenye kujitolea kufanya mema. Asema Hudhaifa ibn al-Yamani, asema sallaitu ma'a an-nabiyyi dhata layla, niliswali pamoja na mtume usiku mmoja. Faftataha al-Baqara, akafungua baada ya suratul Fatiha akaanza suratul Baqara, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Faqultu, Hudhaifa asema mimi nikaamini, Abdullah Hudhaifa ibn al-Yamani asema mimi nikasema katika nafsi yangu, yarka'u inda al-mi'a, atarukuu mtume katika aya ya 100, atasoma Baqara, lakini akifika aya ya 100 atarukuu. Thumma madha, akapita kufika aya ya 100 akaenda mtume. Faqultu, akasema yusalli biha fi rak'a, ataswali katika hii rakaa moja, yani ataiswali Baqara, akimaliza Baqara hii rakaa ya kwanza tutarukuu. Famadha, akapita. Faqultu, nikasema yarka'u biha, atarukuu. Thumma iftataha an-nisa, baada ya kuwa mmaliza suratul Baqara ameenda mpaka lillahi ma fi samawati mpaka mwisho zaidi ya aya 200, akatarajia kwamba atarukuu. Alipofika mwisho wa Baqara, mtume akaanza suratul Nisai, faqaraha, akaisoma. Thumma iftataha Ala Imran faqaraha, kisha akasoma suratu Ali Imran akaisoma. Yaqra'u mutarassilan idha marra biayatan fiha tasbihun sabbaha, Asoma pole pole mwenyewe, hana haraka Mtume. Akifika kwenye aya ambayo kwamba kuna tasbihi, yamsabihi Mwenyezi Mungu. Wa idha marra bisualin saala, akifika mahali kuna kumuomba Mwenyezi Mungu yuamuomba Mwenyezi Mungu. Wa idha marra bita'awudhin ta'awadha, akifika mahali kuna jambo ambalo kwamba afaa kujilinda nalo Mwenyezi Mungu yuajilinda nalo na Mwenyezi Mungu amwepushe. Thumma rakaa, kisha ndio akarukuu. Faja'ala yaqulu, akawa yosema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Fakana ruku'uhu nahwa min qiyamihi, ikawa rukuu yake ni ndefu kama kile kisimamo chake. Maana yake hakusema subhana rabbiyal azim dakika mbili akainuka, hapana, alivuta nyuradi weki, rukuu ikawa ni ndefu kama kisimamo kilivyokuwa kirefu. Thumma qala, kisha akasema samia Allahu liman hamida, alipoinuka rabbana lakal hamdu. Thumma qama qiyaman tawilan qariban bima rakaa, akasimama kisimamo kirefu cha karibiana na kile wakati wa kurukuu. Thumma sajada, kisha akasujudu. Faqala, akasema subhana rabbiyal a'la, akasema subhana rabbiyal a'la. Fakana sujuduhu qariban min qiyamihi, ikakaribia sida yake kiasi cha kile kisimamo. Yani ilikuwa ni swala ndefu sana ya utulivu, pole pole, mtume akiwa hana haraka. Sasa huko nyuma huko shauri yako, mtume hana haraka yeye. Mas'udi akapokea hadithi kama hiyo hiyo, naye pia yalimuwahi siku moja, naye pia asema sallaitu ma'a nabii laila, niliswali pamoja na mtume usiku mmoja. Fa atala alqiyama, akarefusha kisimamo, hatta hamamtu biamrin su'in, mpaka nikatamani kufanya jambo baya. Qila, kukasema wama hamamta bihi, ulitaka kufanya nini Abdullah ibn Mas'ud, wewe ulitaka kufanya nini? Asema hamamtu an ajlisa wa ad'ahu, nilitamani nikae mwate peke yake mtume, kwa sababu kwa kisomo ni kirefu. Hii nini? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallama yuwajitolea katika ibada, yuwajipinda kiasi awezavyo katika kufanya kheri. Sasa ikiwa huyu ni mtume na ndio kielelezo chetu sisi, ndio twafaa tufanye zaidi yake mara milioni katika kuzipinda nafsi zetu, kufanya taa na kujiepusha na maasia. Nimalizie ndugu zangu, niwaambie ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yosema yatba'u almayyita thalatha, mwanadamu siku akifa kuna vitu vitatu peke yake ndio vitakavyomfuata: ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Siku ule umekufa utafuatwa na jamaa zako, marafiki zako wote watakufuata kupeleka mazikoni. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Uko ndani ya jeneza, wapelekwa pole pole au mbio mbio au taratibu, mara umepelekwa huku mara huku, wapelekwa pale. Ndugu zako wako pale, mwenye kulia yualia, jamaa zako wako pale, mwenye kusikitika yusikitika, mkeo yuko huko amefinikwa finikwa, yuko katika eda na pia yualia, lakini utafuatwa na jamaa zako kupelekwa mazikoni. Wa maluhu, na mali yake pia itamfuata, gari zake, kuna kitu chake ambacho kwamba kitakwenda kule, kitafuata kupelekwa makaburini. Kisha wa amaluhu, na matendo yake aliyoyafanya, zile swala zako, zile funga zako, ule ujeuri wako, usengenyaji wako, ubaradhuli wako, matendo yako yote uliyoyafanya kwenye ulimwengu pia yatakufuata na wewe kule kaburini unakokwenda. Mtume asema fayarji'u ithnani, kuna vitu viwili vitarudi katika vile vilivyomfuata, vitatu vitarudi. Wayabqa wahidun, na kuna jambo moja peke yake ndilo ambalo kwamba litabakia naye kule kaburini. Yarji'u ahluhu wa maluhu, jamaa zake watarudi na mali yake itarudi. Kisha jamaa wakisharudi tu wanaulizana kwaliwa nini jamani, pilau ama wali mweupe? Manake ndio ushakufa na watu hawezi kaa na njaa, si kwamba labda wako wamekufa basi watu wateseka na njaa. Hapana, wewe watoka jeneza laenda huku sufuria za finiko za pilau na za wali mweupe, na wale waliofiliwa ndio ambao kwamba watakuja kukosana, mbona hukunitilia kiazi, mbona hukuniwekea kachumbari, mbona hiki, mbona hiki, mpaka vita viwekana kama hakukufiliwa. Ghafla inakuwa mimi nitilie kidogo mpeleke nyumbani, mamangu akuja, yule mtilie kidogo, wanangu wankwenda skuli. Manake hawafikiri tena kwamba tunkuja msibani, watu wale sasa. Basi ndugu zangu, ikiwa hali ni hii kwamba utasahaulika kwa haraka baada ya kufa kwako, jiandalie mema yako hapa yakakusaidie kule, sababu jamaa zako watarudi, mali yako itarudi, wayabqa amaluhu, matendo yake peke yake ndiyo yatakayobakia. Matendo yako ni gani uliyoyafanya? Ikiwa ni ya kheri, biha wa neema. Kiangalia kwenye swala, buku lako la swala liko sawa. Kiangalia kwenye saumu, buku lako la saumu liko sawa. Ukiangalia kwenye jambo fulani, jambo fulani liko sawa. Ukiangalia kwenye Qur'ani umeisoma vizuri. Ukiangalia kwenye sadaka umepeana.
Lakini ikiwa masikitiko ni kwamba ukiangaliwa kwenye kufitinisha ndio buku lako liko namba moja, ukiangaliwa kwenye usengenyaji ndio waongoza, ukiangaliwa kwenye ushirikina ndio wapatikanwa hapo, ukiangaliwa kwenye kila ubaradhuli uko hapo. Yaani wewe katika kila maovu uko kwenye top of the list, uko pale juu juu. Sasa ikiwa yanayokufuata ni matendo yako siku ya Kiyama, pale kaburini ndio yanayofuata matendo yako yanayokufuata. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufuatwe na matendo yetu mema, na kumuomba si tu ni kujipinda sasa nafsi zetu katika haya maisha ambayo kama tuko nayo. Ule wakati wa uhai, jipinde nafsi yako kutenda matendo mema ili uweze kupata mema kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kitakachokuokoa wewe siku ya Kiyama, kitakachokuokoa wewe kaburini ni matendo yako uliyotenda. Yakiwa ni mema, ni nafasi mzuri umejiwekea, ama yakiwa ni maovu, tumeyasema fa in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Ikiwa ni khairi atalipwa khairi, na ikiwa amefanya shari pia atalipwa shari, wal iyadhu billah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam wa akhrijna min adh-dhulumati ila an-nur. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.